Lakini Malkia Ikela, vita vyangu ni vyangu na wewe. Kwa nini mwadhibu mtoto asiye na hatia?
Tutepa, vita ni vita.
Jamani, mtoto wangu. Mwanangu.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atanielewa usiku nikilia peke?
Mdogo wangu, haya, niambie unachotaka kuniambia.
Hivi una habari kama kesho ndio siku ya kikao na ndio siku ya kumjua msaliti wetu?
Kesho? Unamaanisha kesho ya kesho kuna kikao?
Ina maana Tutepa hajakwambia?
Hapana. Mimi Tutepa hakuniambia. Na kwa nini asiniambie? Au sio rasmi hizi taarifa?
Hii inawezekana vipi? Kwa sababu mimi ninavyojua waganga wote tuna taarifa hii.
Hivi kwani Tutepa mimi ananichukuliaje? Kwa nini ashindwe kuniambia habari za kikao? Kwa nini? Kama ameandaa kikao kesho kifanyike, kwa nini asiniambie? Mimi sio mtoto mdogo ujue. Mimi nina uwezo wangu vile vile. Nina mchango wangu kwenye chama. Mnauona ubaya wake. Mmeona anavyonifanyia. Lengo lake ni?
Hapa kweli kunaonekana kuna shida. Ila nikuombe tu ndugu yangu, endelea kuvuta subira, huenda atakwambia.
Mdogo wangu hata huyo subira anachoka. Tutepa mimi alipaswa kuniambia mapema. Mimi sio mtoto mdogo, nimekwambia mimi mtu mzima, tena nimewazidi wote umri. Alipaswa kunifuata kuniambia Zindela, kesho tuna 1 2 3. Sio mimi taarifa nipate kwenu nyinyi watoto wadogo. Ina maana uone umuhimu wangu? Ananichukia yule dada jamani. Ha! Hey. Ha! Tuache tuone.
Shem, kwani nakupigia simu zangu upokee?
Nisamehe sana shemeji yangu. Nafikiri ni ubize tu. Si unajua mimi mtoto wa kiume harakati huku na kule.
Ubize. Unajua ni mangapi ambayo mimi nayapitia?
Ya, naelewa shemeji yangu. Naelewa uko katika nyakati ngumu sana, lakini sikudhamiria kuto kupokea simu yako. Nafikiri ni hizi tu harakati ambazo mimi najaribu kuweka mambo yetu sawa shemeji yangu.
Okay. Ubize. Sawa. Pia naomba nikuulize. Hivi tuko kwenye harakati za kuficha huu ujauzito kwa Rashfo au tuna mipango mingine ya kumuua?
Kumuua? Shem, mbona sikuelewi wewe? Eh?
26. Mimi ni mtu mzima. Ninaelewa. Ninajua kabisa una mipango ya kumuua Rashfo.
Ah, Shem. Eh? Shem, mbona sikuelewi? Eh? Alafu kwa nini unakuwa na mawazo mabovu kuniwazia hivyo shemeji yangu? Kwani unajua mimi sina mpango wa kutaka kumuua mume wako. Nisikilize shemeji yangu. Mimi ninachokifanya ni vizuri. Ninachokifanya ni kizuri. Nahangaika kulia kushoto kuficha hiyo issue. Eh? Hasa nikimuua Rashford naficha siri au naongeza matatizo juu yetu. Nisikilize. Kama kuna mtu anakudanganya shemeji yangu, mimi siko huko.
20. Narudia tena.
Ninajua una mipango ya kumuua Rashfo ili kuificha hii mimba. Sasa nisikilize. Chochote kitakachomkuta Rashfo utawajibika.
Shem, nitawajibika vipi leo kama mimi siko kwenye mpango wa kumuua Rashford? Na unajua nampenda sana kakaangu, hata wewe unakupenda pia. Kumuua Rashford sio kuficha siri, ni kuongeza matatizo. Shemeji, sina fikra za kuongezea mzigo wa mawazo kwenye maisha yako na lengo la kupunguza mzigo kwenye maisha yako. Narudia tena, kama kuna mtu anakuongopea Shem, unanikosea.
26 26 26. Nimekuita mara hizi tatu. Narudia tena na tena. Hiyo mipango yako ambayo unaendelea nayo, kama ni kwa sababu ya huu ujauzito, nitaenda kumwambia na nitamwambia kila kitu, na mpaka mipango yako ya kutaka kumuua nitamwambia.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima.
Ndugu zangu, leo nimewaita hapa. Ilikuwa sina jinsi, lakini hicho kikao nilitaka nikiahirishe.
Ah?
Ondoa wasiwasi, nitakusaidia. Maana Tutepa ni mtoto mdogo sana kwangu, hawezi kushindana na mimi.
Inawezekanaje na umeshanifahamu?
Hauniamini?
Na kuamini tukufu Malkia Ekela. Kivipi?
Uairishe? Kwa nini uairishe kikao Tutepa? Na wakati sisi sote leo tupo hapa kwa ajili ya kumbaini huyo msaliti wetu. Na pia tukimbaini msaliti wetu tutaepukana na matatizo. Kingine, Malkia Ekela hatojua siri zetu. Sasa kwa nini useme unaahirisha kikao?
Kweli kabisa, naungana na wewe kiongozi. Ili swala siku zote lilikuwa linatugea kiu, na ndio maana mpaka sasa tupo hapa. Alafu mioyo yetu yote inatamani kumjua msaliti wetu. Hivi waganga wenzetu wote wakijua hili swala, si watatucheka?
Ni kweli unachoongea. Siku zote tulikuwa tunalisubiri hili ili tuweze kumjua huyo msaliti wetu. Inakuwaje Tutepa unatuambia sisi huwezi kuongea siku ya leo, unaahirisha kikao ukiwa na maana gani? Alafu mbona kama Zindela haupo na sisi kwenye kikao? Zindela!
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mimi nachotaka kujua, kwa nini Tutepa utuite usiku wa manane hapa? Ukatuacha tusilale, uje utuambie huyo msaliti. Kitu kinachotushangaza, kwa nini usitutajie huyo msaliti usiku wa leo? Umetuambia tufike kwa wakati, uongo ndugu yangu?
Kweli.
Na kweli tumefika kwa wakati. Unatuzunguka zunguka, umebailisha. Tuambie leo. Leo ndio siku tunataka kumjua nani msaliti kwenye chama chetu Tutepa. Sisi usitufanye kama wapumbavu bwana. Tumeacha kulala na waume zetu, tumeacha kulala na watoto zetu usiku. Umetukusanya hapa tena kwa muda. Tuambie nani msaliti katika chama chetu.
Nitamshusha mwanao kwa makubaliano maalum. Nasikia leo una kikao usiku cha kutaka kumuumbua mtu wangu. Sasa basi, unatakiwa kuchagua mawili: kumuumbua mtu wangu ili mtoto wako kufa, ama kunyamaza kimya.
Malkia Ekela,
Sintomuumbua huyo mtu wako. Naomba unipe mtoto wangu.
Ndugu zangu, siku zote giza humezwa na nuru na nuru humezwa na giza. Hivyo basi, ipo muda na saa tutamtambua msaliti ni nani, ila kwa leo siwezi kumtaja.
Unajua Tutepa, usituchanganye na misemo yako. Usitufanye sisi ni watoto wadogo. Sisi kutukusanya hapa kwa muda huu ina maana tunataka kujua kindaki ndaki. Kuna vitu ambavyo vinatunyima amani. Kuna vitu vinatukosesha furaha kwenye familia. Unaona sisi wote wapumbavu hapa eh? Nini maana kutuita wewe saa hizi usiku? Usitugazibishe. Tutepa, tuambie ukweli.
Zindela! Nimeongea hapo awali kwamba giza humezwa na nuru na nuru humezwa na giza. Hivyo basi, huyo msaliti siwezi kumtaja mpaka pale muda na saa utakapowadia. Na siku ya leo nimeahirisha kikao.
Ndugu yangu, unajua kikao cha jana sijakielewa kabisa. Yaani kiongozi katuita, kasema nakuja kumtaja msaliti. Inakuwaje hajamtaja? Mimi nashindwa kuelewa. Ili swala wewe umelielewa?
Yaani jana usiku nimeshindwa kabisa kulala kwa sababu ya hili swala. Nimejaribu kuangalia mpaka kwenye ramli zangu, lakini hakuna chochote nilichokiona. Ninachanganikiwa zaidi ya kuchanganikiwa. Hivi inakuwaje Tutepa yeye anamjua msaliti, na jana ilikuwa siku ya kututajia msaliti wetu ili tumjue, lakini ameshindwa kabisa kumtaja. Ana maana gani? Au hili swala limekaaje?
Ndio maana mimi kila siku wanasema tusiendelee kutegemeana sana. Nikawashauri kabisa tuendelee kushirikisha ganga wenzetu kutoka kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Ona sasa wanatukuta.
Ndugu yangu, hilo swala unalolisema ni kweli, tunatakiwa kulifanyia kazi. Tunaweza tukalazimisha fisi kula mfupa wakati hana meno, tukajiumiza wenyewe. Hili swala tunatakiwa kulianza mara moja, na pia tunatakiwa kushirikisha waganga hata wa Sumbawanga ili waweze kutusaidia hili swala.
Swadata. Hapo umenena, yule mzee Kikule yupo vizuri kabisa. Ili swala likimfikia, tumemaliza mchezo.
Kazi uliyofanya usiku wa jana imeenda vizuri sana, kuweza kumficha mtu wangu kwa watu wako ili asijulikane. Lakini una kazi ya pili ya kufanya. Unatakiwa muue mbeba maono.
Mbeba maono? Unamaanisha Rashfo?
Ndiyo, tena anatakiwa apotee haraka sana kwenye ulimwengu huu.
Hapana, siwezi kumuua Rashfo. Siwezi kukatiza maagano.
Mwenye jukumu la kumuua Rashfo ni wewe. Sasa basi, una mawili ya kufanya: kumuua Rashfo ama kumpoteza mtoto wako.
Tafadhali Malkia Ekela, naomba nirudishie mtoto wangu. Naomba nirudishie mwanangu.
Tutepa, hilo ndio sharti langu la kuweza kumpata mtoto wako. Vinginevyo unaenda kumkosa mazima mtoto wako.
Niache bana, niache niende kwenye mambo yangu. Niache bana. Uongee na mimi nini? Uongee na mimi nini? Mimi nishakwambia nahitaji mtoto wangu. No comment. Sasa nini usichekelewa kutoka kwa
Mume wangu, twende tukaongelee nyumbani, twende ndani. Unawapa faida watu, majirani wanatusikia tunavyoongea.
Hai, unaongea nini? Unaongea nini mke wangu? Huku ndani unapozungumzia si ndio tumetoka sasa hivi. Mimi naenda kwenye shughuli zangu, tutaongea masaa 10 au masaa 100 au hatuwezi kuelewana. Ili mimi unielewe. Tuelewane mimi na wewe. Nahitaji mtoto wangu. No comment. Nahitaji mtoto wangu mimi. Mtoto anunuliwi dukani mke wangu. Eh? Unajua tulipopata tabu kumpata mtoto. Eh? Kwenye ndoa yetu miaka 2 imepita bila kupata hata ujauzito. Tunakuja kupata uniambie mtoto tu ameenda for nothing. Why? Why mke wangu?
Najua unaumia, ila mimi naumia zaidi yako mume wangu. Kumbuka nimebeba mtoto miezi 9. Kumbuka miezi 9. Huyo mwanamke sio mwanamke wa kawaida, sio kiumbe cha kawaida baba. Huyo mwanamke ni jini, yaani ni nguvu za giza.
Mambo ya giza. Mambo ya giza kwa mwanangu. Yule ni mtoto ujue. Mimi usiniambie habari za mambo ya giza. Mimi ninachohitaji mtoto wangu. Afu nikwambie tu, au wachawi wenzako, sijui mavigagula. Namtaka huyo mtu ambaye umesema amechukua mtoto wangu. Nitamwaga ubongo. Mimi nahitaji mtoto wangu. Nahitaji mtoto wangu, mke wangu. Naondoka. Naondoka. Nikirudi nahitaji majibu yako sasa hivi. Pumbavu.
Naona sasa mmeanza kunielewa. Vile nilivyokuwa navisema vyote mkanijuaga mimi Zindela mnafiki. Leo mmeona wenyewe. Tepa anatusaliti. Msaliti tuliokuwa tunamtafuta kipindi chote hichi. Yeye katuita kwenye kikao. Na nia kwenye kikao hicho kutuambia msaliti. Nadanganya shoga yangu?
Ukweli kabisa.
Haya, katutajia wewe msaliti.
Yaani tumekaa kwa hamu kubwa siku zote hizi tukitaka kumjua msaliti wetu, na imegundulika kuwa Tutepa anamfahamu msaliti, na jana ndio ilikuwa siku ya kumtaja huyo msaliti wetu. Cha ajabu amefanya nini Tutepa? Ananichanganya kiukweli, nachanganyikiwa kwa hili jambo nilivyokuwa nalifuatilia, nilivyokuwa nalitafutia ufumbuzi, sio kufanya kitu kile Tutepa jana.
Shoga yangu yeye kujifanya kumpa uongozi asione katumaliza. Sisi wenyewe tunamiliki, mimi kichwani nina majini 350. Wote mafundi. Wote wana nguvu. Sijataka kuwaonyesha kwa Tutepa kwa sababu yeye ni kiongozi. Lakini kwa hili na huu usaliti aliofanya, nitawafumua majini yangu wafanye kazi. Twende na hili. Tutepa atabaki kuwa msaliti wetu tuliokuwa tunamtafuta.
Unajua, kwa kusema moja kwa moja kwamba Tutepa ndo msaliti, hilo sina uhakika nalo sana. Lakini kwa nini jana hajamtaja msaliti wetu tumjue?
Sasa atamtajaje wakati yeye ndio mwenyewe msaliti? Ndugu yangu, hivi muwe mnatumia na nyinyi akili zenu. Mimi nina akili, mimi nina maono, mimi nimebeba vitu vingi sana kichwani, ila sitaki kuvitumia kwa sababu yake. Mimi hapa nilipo nimezindikwa katika bahari la Hindi. Mimi nimezindikwa katika mti msitu unaitwa Msokoloko Sokoloko huko kusini huko. Mimi nimelala siku 7 kwenye pori ambalo hajawahi kupita binadamu yoyote. Mimi najua vitu vingi, we ndugu yangu wewe. Sitaki kuvionyesha.
Aisee, hili swala mimi linanichanganya kiukweli. Mtu ambaye tunamtegemea, mtu ambaye ni mbeba maono wetu sisi, anawezaje kufanya haya yote? Anatuweka kuwa, yani anatuweka kwenye makundi mengi ambayo kila tukitafakari tunashindwa kuelewa, tunashindwa kupata jibu.
Ana roho mbaya. Na pengine hizi kashikashi zote ambazo saa nyingine unatokea tafaruku ni yeye. Sisi tunapoteza nguvu zetu. Hatulali vizuri majumbani kwetu na waume zetu, hatulali na watoto zetu vizuri, hatunywi maji yakatulia kwa ajili ya hili jambo la kumtafuta msaliti. Kumbe tunaye hapa. Na anajifanya kiongozi. Muda wote tunamwangukia. Inaniuma. Baada ya yote eti mnakwenda kiongozi tu. Ah, we mimi yo anikome.
Unajua kwenye swala la kumsujudia Tutepa, hilo ni wajibu wetu, kwa sababu yule ni kiongozi wetu na amechaguliwa na mizimu. Ingekuwa tumemchagua sisi wenyewe, hilo ni sawa, lakini yule amechaguliwa na wakuu wa wakuu, na tusipofanya hivyo tunaweza tukapata adhabu kali sana.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu ukitoka hapa unaenda kumuinamia Tutepa.
Kiukweli linanichanganya sana akili, na kwa sasa natakiwa nikae chini nitafakari vizuri, kwa sababu naona sasa hivi kabisa akili yangu kama haiko sawa.
Baki na mimi. Ninapotoa mguu wangu unaweka mguu wako. Nitakuonyesha mengi ya dunia. Unanielewa ndugu yangu? Mimi Zindela nitakuonyesha dunia ilivyo.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza.